Kwa hiyo nilitaka kuligusia hilo kabla sijaonesha namna ya kuivaa ihram kwa wanaume.
Ngoja nikusaidie Sheikh wangu. Mimi kwa sababu nilikwenda.
Mwache Darwesh avae, wewe ndio nini?
Tulia, tulia, tulia.
Eh?
Namwambia sasa mwache Darwesh avae, wewe uelezee.
Haya, tulia basi kwanza, tulia.
Inshallah.
Tumesema ihram ni vipande viwili na wanavaa kina baba. Kina mama ni stara yao, hijabu yao ya kila siku. Ile hijabu ambayo mwanamke anatakiwa aivae siku zote, kwamba amevaa nguo za stara ambazo kwanza hazionyeshi maumbile yake. Hijabu maana yake ni kuvaa nguo ambayo haionyeshi ile mikato mikato, kwamba sasa mkono unaishia hapa au kiuno kinaanzia pale, isiwe imebana. Ni mavazi ambayo ni stara kama kuvaa kina mama, lakini tu hawaruhusiwi kuvaa gloves, yani kufunika hii mikono, lakini pia kuweka kitu ambacho chenyewe kimekaa kwa ajili ya uso tu, niqab kama amevaa dada hapa, dada pale, hizi haziruhusiwi wakati wa hija. Unaweza kuweka kitu ambacho kinaondoka, lakini wakipita wanaume ambao ni wanaume wa kando, ukakifunika mara moja alafu unarudishia tena. Sisi tunaelewana eh? Nikabu kama hii ambayo inabaki tu macho kama gorori hivyo haitakiwi. Sawa eh? Inatakiwa uso wote uwe wazi, lakini kama vile mama vile au mama pale au mama pale. Lakini kama utakuwa na kitu ambacho kinaenda na kurudi kama akiba, endapo utaona genge limepita la wanaume ambao ni wakando, utabusti mara, unaona mama alifanya pale, kabusti mara moja, baadaye anaondoa. Kwa hiyo muda wote unatakiwa uwe katika hali uso huu kama uso, uso sio nywele, nywele zisionekane, lakini uso kama uso na viganja viwili viwe wazi. Hiyo ndio stara yako na ndio vazi lako, na unaruhusiwa kuwa na matatu, manne, matano, lakini tu angalia mzigo wako usiwe mzito. Watu wengi hubeba mizigo ambayo baadaye nisaidie. Ukimwambia mtu nisaidie kubeba, maana yake nipotezee, yani upoteze ule mzigo. Atashughulika na wakwake, wakwako atapoteza, baadaye mtalaumiana. Kwa hiyo beba nguo za kiasi zitakazo kutoshea katika hali zako. Ihram, ukishaivaa ihram kuna mambo ambayo hutakiwi kuyafanya mpaka siku unaivua.
Ngoja nimsalimie Sheikh nimuone.
Hiyo ni mada nyingine itakuja.
Namuona Sheikh.
Wewe si unataka kuonesha ihram, sheka wa nini tena? Mbona kuna mambo mawili?
Inshallah.
Eh? Wewe umetaka kuonesha ihram, sasa unataka kumuonesha sheka, atakuja tu.
Inshallah nione. Inshallah.
Sawa? Kwa hiyo kijana atatuonesha namna ya mvalio ihram kwa wanaume na kina mama, ndio tushaeleza namna ilivyo. Tuone kama atavaa sahihi, akivaa sio sawa tumuelekeze.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawl wa ba'd. Mimi ujuaji wa kuvaa ihramu sababu ni alhaji wa 2018. Nilikuwepo na mabwana wakubwa. Na uvaaji wa ihramu, usivae na nguo zako. Mimi nitaonyesha nikivaa nguo, lakini kanzu, sijui kofia, nguo zozote usivae. Na uvaaji wake unaanza kufunga kama ifuatavyo hivi, kama kawaida tunavyovaga misuli au vitu vingine. Tunaelewana jamani eh? Na unapovaa unafunga kama kawaida hivi. Ukishavaa hii hapa, baada ya hapo hili la juu, hii ya juu jamani, tunaiona upande wa wanaume, tunaiona hii, tunavaa hivi, bega moja linakuwa wazi. Baada ya hapo ndo mnaenda mkiwa mnahirimia, mkiwa juu ya ndege, mnaenda kutufu tawafu, tunaenda kufanya umra kwanza.
Ile unavyoingia katika mji wa Makka lazima ufanye umra, na ukishafanya umra utatoa wafu mara 7. Alafu kuna sehemu moja anatafutiwa mtoto maji. Sehemu gani pale Sheikh? Ndani ndani pale ya Makka. Pale utazunguka mara 7. Kuna sehemu itakuonyesha alama ya kijani. Kabla sijaenda huko, ukishatawafu mara 7, kwanza unaswali sunna ya sunna gani? Ya tawafu.
Sasa subiri, subiri kwanza, tusichanganye mada. Tulitaka kuonesha tu. Unaona hivi alivyovaa, eh? Hivi alivyovaa ni makosa. Hii ya juu kaacha bega la kushoto wazi. Bega linalotakiwa kuwa wazi ni bega la kulia. Ni mambo yanatokea. Yaani hapa Darwesh kidogo amekosea. Linalotakiwa kuwa wazi ni hili na sio wakati wote.
Ndio.
Sawa? Linatakiwa kuwa wazi wakati wa kufanya tawafu zile tatu za mwanzo. Tawafu ni mara 7. Zile mara tatu za mwanzo inatakiwa bega la kulia ndio liwe wazi.
Ndio.
Darwesh hapa ameacha bega la kushoto. Na hii ni makosa yanatokea. Pengine hata mimi naweza kuelekeza nikaelekeza hivi. Ama kutia nundu hapa, hii ni namna moja tu ambayo mwenyewe Darwesh kaipenda kwa kuhisi labda itaanguka. Zipo zinazoanguka. Kwa wale waliokwenda wanaziona ihramu, mtu kipande kimoja kimeanguka wala hakijui kiko wapi na wala hakioni tena. Kwa hiyo unaweza kufunga hivi kama utahisi itakuanguka. Lakini ufungaji mzuri pia chini kaifunga sawa, hajaikosea. Alichokosea ni tukaacha bega la kushoto. Natakiwa bega la kulia ndio liwe wazi. Naomba kina baba mlione hilo, eh. Sasa angalia tofauti ndogo iliyoko baina yangu na yake wakati wa kuvaa kipande cha chini. Sawa? Mimi nimeleta mpaka hapa.
Ndio.
Sawa? Alafu nikaishia hapa, nikaleta hapa. Unaona ya kwangu na Darwesh ilivyokaa? Ya kwangu imeishia huku, Darwesh imeishia huko. Sawa? Alhasil, kinachotakiwa uweze kupiga hatua. Usiibane ikawa sasa hata kutembea ukashindwa. Kwa hiyo inatakiwa namna ya kuivaa, kipande hiki kimekuja mpaka hapa, ukakileta mpaka hapa, unakirudisha tena hivi, alafu ndo unafunga. Wakati huo ndani huna nguo yoyote, zile pesi za ndani zote, yani unakuwa kama ulivyozaliwa.
Ndio.
Ihramu unaivaa, huna nguo nyingine yoyote zaidi ya kwamba ulivyozaliwa ndio umevaa ihramu. Alafu kipande cha juu sasa,
Ndio na.
hiki cha juu kinavyokuja, wakati wa mwanzo, angalia vizuri kina baba, wakati wa mwanzo unapovaa, chukua hii ncha moja ya mkono wa kushoto iweke hapa, tayari usha guarantee kwamba kutoka ni ngumu. Na kama utakuwa na mkanda pia hakuna dhambi kuvaa mkanda. Kuna mikanda kule inauzwa, unaweza kununua mkanda kuongezea hapa, mkanda ambao unaweza kuweka pesa zako, baadhi ya vitu vidogo vidogo vikawa vimeingia kwenye ule mkanda. Sasa nikishatia hapa hii, na uhakika kwamba kipande changu hiki ninakichezesha ninavyotaka. Time niliyovaa mwanzoni natakiwa niwe hivi. Umeona tofauti yangu na bwana Darwesh? Mwalimu, umeona tofauti iliyoko baina ya Darwesh na mimi? Eh? Kwa hiyo huu ndio uvaaji ambao hauna pressure na hiyo ihramu yako. Umetumbukiza kipande hapa cha mkono wa kushoto, alafu hiki ukakileta kule. Haijalishi hapa hata kama patakuwa wazi. Yaani hata pataonekana kidogo hapo, sio tatizo, madam hii ya chini ishadhibiti kitovu kwenda chini. Sawa? Hivi ndivyo unavyotakiwa wakati unataka kuswali, wakati umeanza kuivaa ihramu. Wakati umenuia, utaendelea na talbia yako, ndio Sheikh ameita kama kauli mbiu. Ile labbaik Allahumma labbaik labbaik la sharika labbaik. Utaisoma ile tangu umevaa ihramu mpaka unaingia katika mji wa Maka, unakwenda hotelini, mnapumzika mpaka mnafika mahala kwenda msikitini. Sasa ilipo Al-Kaaba. Hapa ilipo Al-Kaaba, eh? Ukishafika kwenye Al-Kaaba, wakati unakaribia kwenye Hajar al-Aswad, ndio sasa unafanya kitu kinaitwa al-ittiba.
Al-ittiba maana yake kupitisha hiki chini ya bega, chini ya kwapa la kulia hivi. Kwa maana sasa bega lako la kulia linakuwa wazi. Darwesh alifanya kinyume chake, na hakuna tatizo kama itatokezea umejisahau ikawa hivyo. Mahujaji wenzako katika mnatufu watakushtua bwana, yani si kawaida. Haji yeyote hata kama ni nchi nyingine ambaye hamuelewani lugha atakwambia tu, yani atakupa ishara tu, badilisha, utamuelewa, utabadilika. Sisi tumeelewana? Hii inaitwa al-ittiba, kwa maana kuweka idari hii, kuweka hii idari chini ya kwapa la kulia ili uachie bega la kulia kwa wazi, na utatufu mara saba. Wakati unatufu zile mara saba, kama kutakuwa na wasa wa kuharakisha miguu, inaitwa arramli. Arramli ni kutembea haraka haraka, lakini sio kwa kuruka. Bahati mbaya hapa nafasi haitoshi, lakini cha msingi nafasi hii pale haipo. Kutokana na wingi wa watu tutajikuta tunatembea kawaida tu. Umeona? Tutatembea kawaida ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Lakini zile tatu za mwanzo unatakiwa uanze. Ukimaliza kama utakumbuka rudishia, kama utasahau haina tatizo, utamalizia katika hali hiyo hiyo uliokuwa. Sisi tumeelewana? Sasa nini kinafuata baada ya hapo? Ndio ilikuwa masala mazima ya utekelezaji. Lakini mada ya leo ilikuwa kuelezea aina tatu za hija ambazo mimi nimejaribu kurefresh tu jinsi zilivyo. Kuna ifradi, kuna tamatui, kuna kirani. Tofauti kubwa baina ya hizi mbili, hii ya ifradi na kirani, wao hawavui haya magwanda mpaka siku ya mwisho ya kumaliza matendo yote ya hija. Yule mutamati akimaliza ibada ya umra, ambayo ibada ya umra ni kutufu pale Alkaaba mara saba, ukitoka pale unakwenda Safa na Marwa mara saba, ukimaliza unanyoa, unakwenda nyumbani, unavua magwanda yako, umemaliza, unasubiri siku ya 8, unafanya tena kama ulivyofanya wakati unataka kuhirimia umra, unavaa tena unakwenda. Lakini wale wenzetu wawili wao wataendelea kushinda na haya magwanda ambayo ndio sasa hao sasa ndio watahitaji kuwa na pia nne kama alivyosema shekhe, au kuwa na pia mbili mbili kama alivyosema shekhe kwamba ni nyepesi, kwa sababu ndio vazi lake lile, na atalivaa hivyo pengine kwa zaidi ya wiki mbili mpaka tatu, inategemea ni muda gani ameingia katika mji wa Maka. Ulama wameshauri sana hizi kiran na ifrad. Kwanza hiyo ni kwa mtu ambaye labda kashaenda sana kule, sawa. Sasa anataka kuchanganya apate namna fulani ladha ya hija nyingine. Lakini pia wakasema kwa mtu ambaye labda alifanya umra hivi karibuni katika miezi ya hija, maana umra unaweza kuifanya muda wowote katika mwaka. Hija ni muda maalum, hija ni miezi maalum ambayo ndio hii tunakwenda nayo. Kwa hiyo wale watu wawili wale ambao hija yao ni ngumu kidogo, yule mufrid ambaye kafanya hija tupu na huyu mukrin ambaye kachanganya, wakishavaa haya mavazi ambayo yanakuwa na joto balaa, hayavui huyo mpaka siku ya Idi. Atayavua siku ya Idi baada ya kurembea mawe. Lakini mimi na wewe ambao ni mutamattiina, tukishaingia Maka tumevaa tu labda masaa mawili matatu manne matano au siku mbili tatu, baada ya hapo tukiyavua tumepumzika, tunavaa nguo zetu kama kawaida. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo hizo ni aina tatu za hija, na sipendi sana kuchanganya sababu haya masomo ni mengi na tutakuwa tunarudia rudia, wala usione tabu kwamba mbona ukarudia tena, shekhe yule mwanzo kaongea hivyo hivyo. Kila ukieleza zaidi ndivyo unayapata zaidi, na ukiwa kule uko smart. Hata ikitokezea umepotea na watu wako, wewe masomo ushapata, tekeleza vile ulivyoamrishwa ama ulivyoelekezwa.
Na
Basi simamia hapo kwanza. Tunarudi kwenye maswali mawili matatu, muda nao ni muhimu. Darwesh ni kijana wangu na tulikuwa naye hija moja na ni msikivu. Mimi nampenda sana Darwesh huyo. Nilikuwa naye mwenyewe na tumehiji naye alhamdulillah. Mungu amlipe kheri. Kwa hiyo itakuwa akipata dakika moja namtosha. Usiongee sana, moja moja, sawa?
Inshallah.
Haya, twende Sheikh kule. Nimeeleza katika hizo aina tatu za hija katika kuzikazia. Kama Sheikh alizungumza basi kama ni vizuri, kama kuna jibu umelipata fabiha wa ni'mat. Kama una swali lolote katika aliyosema Sheikh au haya niliyosema hapa au yanayohusiana na aina tatu za hija, tunaweza tukasaidiana.
Sasa
Naam.